Ya timu kuperform ndani ya uwanja, lakini eneo la kiufundi hili ndilo ambalo limeweza kuamua yeye aweze kupoteza mechi. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Azam mara yao ya mwisho kwenda kwenye dimba la Amri Abeid pale Arusha waliweza kufungwa na TRA. Leo wameenda pale wameshinda magoli 2. Of course ukiangalia kuelekea kwenye mechi ya leo kwa maana ya football stats, kwa maana ya takwimu pia zilikuwa zinawabeba, sababu mechi 7 walikuwa wameshinda michezo mitano Azam Football Club, na timu ya Fountain Gate ilibahatika kushinda mchezo mmoja na mchezo mmoja ulikwenda sare. Zaidi ya asilimia 90 ya michezo yote Azam wamepata matokeo against Fountain Gate. Na Fountain Gate leo walikuwa wanakwenda kujiuliza namna gani wanaweza akapata alama tatu ili ziwasaidie kuwapush. Sasa Mwalimu Fred Felix Minziro madhaifu yake alikuwa kwenye eneo gani? Mfumo alioingia nao kuna mahala haukumtengenezea balance kwenye eneo la kujilinda wakati hana mpira. Aliingia na mfumo wa 4-3-3, mfumo ambao uliwafanya kwenye kushambulia timu ilikuwa inabaki na wachezaji watatu peke yake kwenye eneo la defending side. Nani aliyekuwa anabaki zaidi? Unamkumbuka Derrick Mkombozi. Yeye ndo alikuwa amesimama katikati kama engineer wa kuhakikisha kwamba anaitoa mipira. Huku chini kuna Jimson Mwanuke, miongoni mwa kijana ambaye ubora wake tunajua yuko vizuri. Halafu Obina Nigeria naye anakaa upande mwingine kwenye flanks. Hizi ni mbavu mbili za pembeni. Halafu hapa katikati yuko huyu center half ambaye nimetoka kumtaja Derrick Mkombozi. Sasa wakati Fountain Gate wakienda kushambulia, idadi ya mabeki waliokuwa na baki kwenye eneo la kujilinda walikuwa na baki wachezaji watatu. Halafu defenders namba 4 na akawa anakwenda kuungana na wachezaji waliokuwa wanacheza eneo la katikati. Eneo la katikati yuko Mponzi ambaye mwalimu amemrejesha eneo la katikati, ambaye anaweza akashuka zaidi na akaja kusogea kwenye eneo namba la namba 4. Lakini mabadiliko ambayo ameyafanya mwalimu wa kikosi cha Fountain Gate Fred Felix Minziro ya kumbadilisha Aziz Kada ambaye alikuwa anacheza pembeni, amembadilisha sasa hivi anacheza katikati ili awe anaichukua mipira kwa haraka zaidi kuipeleka mbele, kwa sababu Aziz Kada ni aina ya wachezaji ambao kwenye speed wana intensity kubwa sana. Sasa leo ukimwangalia Aziz Kada pamoja na Mponzi walikuwa wanakosa mazingira makubwa ya kuchukua mpira kupeleka mbele. Baadaye sasa kilichokuja kuonekana nini? Wachezaji wanne wa mbele, unamzungumzia Messi wa kanda kaskazini Issa Bushiri, kuna namna alikuwa anakosa nafasi nyingi ambazo zingeweza kutengeneza magoli. Yuko Henry David ambaye hao wote walikuwa wanacheza kwenye flanks, halafu mshambuliaji wakati yule Mnigeria Obas ambaye ndio alikuwa amesimama mbele. Sasa namna ya kutoka kwa kina Mponzi pamoja na Ismail Aziz Kada kupeleka mashambulizi mbele kulikuwa kuna shida sana, ingawa baada ya dakika 15 timu ya Fountain Gate ilijitahidi sana kuanza kupandisha mashambulizi. Ukiacha timu ya Azam walikosa nafasi ndani ya dakika 15 free header ya Jean Gita, lakini baadaye wakaja kukosa nafasi tena dakika ya 36, ilitengeneza uwiano mpaka dakika 45 za kwanza zinakwenda. Uwiano ambao ulikuwepo, timu ya Fountain Gate ilikuwa imecheza mashuti matatu on target, mashuti matatu off target, na walikuwa wanamiliki mpira zaidi ya asilimia 46. Wakati huo huo Azam walikuwa wamecheza mashuti mawili on target na mashuti manne off target, zaidi ya uwiano wa asilimia 54 ya ball position. Maana yake unaweza ukagundua kwamba mpira kwa maana ya kuchezwa ulikuwa na uwiano sawa. Bahati mbaya takwimu na ubora wa mchezaji mmoja mmoja umekwenda kuadhibu.
Coastal Union walikuwa dimbani vile vile katika